Tandahimba oye! Mimi nashukuru sana nilitoa nafasi ya kuyasikia haya, na ili mradi Alhaji alipokuja hapa alianza kumtaja mtendaji wetu, mkuu wa wilaya kwenye eneo hili, lazima lizingatiwe. Kwenye utambulisho wangu nimesema Tandahimba ndio wilaya inayotegemewa kwa uzalishaji mkubwa wa korosho nchini, na ni korosho bora. Hakuna korosho bora bila ya dawa. Pembejeo dawa ziko za unga, ziko za maji, zote zinahitajika. Na Wizara ya Kilimo imeweka utaratibu mzuri wa kuwafikia wakulima. Mama ana ekari 10 amesajili ana ekari 10, na mahitaji ya dawa ekari 10 lazima yapatikane, na bodi imeshaagiza pembejeo ya kiwango hicho cha wakulima waliojisajili na wanajulikana mpaka wizarani. Mimi nilichojifunza hapa ni kwamba nyie viongozi wenye dhamana kwenye mamlaka zenu mko mbali na hawa wakulima, kwa sababu kama ingekuwa mnakwenda mara kwa mara, sio tu kwa kupitia mikutano mikuu. Mkutano mkuu kwa mwaka mara ngapi? Sio mara moja. Mara moja haitoshi kuwafikia watu wote. Kwa hiyo malalamiko haya utakuta watu hawaelewi, watu hawajui nini kinaendelea. Na ndio kwa sababu mama anasema kuna watu wenu huko wanawaangusha, na wewe umesema tunawaangusha. Sasa kumbe nyie mnaotuangusha, wote mnatuangusha. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, haya yanapotokea Tandahimba kama eneo la wazalishaji wakuu, yanaangusha uzalishaji wa zao la korosho nchini. Hizi wilaya nyingine hizi sisi tunalima huko kama vile kuongeza nguvu tu, lakini Tandahimba ndio hasa kitovu cha wakulima wazalishaji, na ni watu wanalima kama utamaduni, lakini ni watu ambao wanalima kama uchumi, na watu wanalima zao la korosho kama sehemu ya maisha yao. Nataka niwaambie muendelee kuiamini serikali yenu, na mimi namkabidhi mkuu wa wilaya aanze kukaa na chama kikuu cha TANECU waeleze mpango wao. Mwenyekiti anasema pembejeo ziko AMCOS, mama analalamika hana pembejeo. Zile ni za nani? Na kwa nini ziko hapa siku zote? Na kwa nini haziende? Leo mwezi wa 8 tunatarajia kufungua msimu mwezi wa 9, mkulima hajapuliza na pembejeo zimekaa pale. Kwa nini ziko pale? Na mama anasema kila siku usiku matoyo yanakatiza vu, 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 vu. Pembejeo mnatoa hapa mnavusha mto Ruvuma. Pembejeo imekuwa biashara ya wachache mlioko madarakani. Tatizo lake tukivaa suti watasema hela zetu, tukiwa na vitambi watasema kitambi chetu. Kwa hiyo mwenyekiti, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ilichukulia serious swala mkulima na pembejeo ambalo rais wetu aliweka mpaka ruzuku ya bilioni 50 ili pembejeo zitoshe, ni muhimu zikatosha. Na ili mradi huko Tandahimba, hapa Tandahimba swala la kilimo cha korosho ndio jambo moto, jambo la kwanza la kulitumikia hilo. La pili ilikuwa ni maji. Haya yote yashafanywa kazi na serikali. Wananchi, serikali yenu imeyafanyia kazi matatizo makubwa mawili: kilimo cha korosho, pembejeo hizo na masoko yake, lakini maji. Haya ndio matatizo makubwa Tandahimba unatakiwa kutegemea kuyasikia. Serikali yenu ya awamu ya 6 imetafuta majibu. Serikali hii inayowapenda imetafuta majibu. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo, na ndio kwa sababu mimi niko hapa nampa maelekezo mkuu wa wilaya. Na mkuu wa wilaya usikae ofisini wewe kila siku. Una gari? Ilipo gari? Ndio, hata kama una, mkurugenzi ana magari mengi pale. Chanja mbuga, nenda wila vijijini, kutana na wananchi, na unapokwenda tembea na wakuu wa idara. Na wewe unajua Tandahimba mambo makubwa ni nini, tembea na wakuu wa idara wa mambo hayo, watoe maelezo na usimamie kila siku. Sawa Mheshimiwa mkuu wa wilaya? Kaa na Tandahimba, TANECU makao makuu iko Tandahimba. Watu wa Tandahimba hawapaswi kugombana. Makao makuu iko Newala. Si Newala, si hapa hapa tu. Waite tu. Wewe mkuu wa wilaya ita, mwenyekiti njoo hapa. Mwenyekiti unakataa kuita na mkuu wa wilaya.
Na mimi naishi Tandahimba
Na unaishi Tandahimba. Tena huyu anakutembelea asubuhi nyumbani. Majibu yapatikane. Maafisa kilimo hawa, huyu mwenyekiti wa TANECU hawezi kuwashughulikia. Wewe una uwezo wa kuwashughulikia. Kwa hiyo wewe ndio shughulika, wewe ndio mwenye mamlaka ya wote hawa. Kwa hiyo wananchi, hili nataka tulichukulie serious, na mkuu wa mkoa analisikia hapa, atamfuatilia mkuu wa wilaya kuona kama huku tatizo la uelewa tofauti linapungua. Lile la yule Machakos lile linachukuliwa na TAKUKURU. Nani? Lichapila. Ile ya Lichapila anaitwa nani? Machapila. Manjapila. Basi hilo hilo, huyo huyo wa jina hilo. Lile linashughulikiwa na TAKUKURU, lakini hili linahitaji elimu zaidi. Kwa hiyo mkae leo, mimi nikishamaliza ziara yangu jioni, kesho Jumatatu mkutane ili malize hili. Natuletea dosari. Uelewa wa wakulima kwa serikali unakuwa tofauti, kumbe serikali ina mipango zaidi, lakini huku chini kama ulivyosema wewe. Sawa bwana? Haya, asante. Kwa hiyo hili litashughulikiwa sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwongozo wako mzuri sana. Na hiyo uliyosema kwamba maafisa kilimo wanatuangusha. Hii hatuwezi kukubaliana nayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shughulikia hili.
Nimepokea mheshimiwa.